Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kunafuta tumekutana kuna zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameweza kushambuliwa sana na mashabiki wa mwanadada Nandy baada ya kuwa ametoa taarifa kwamba zile picha ambazo mwanadada Nandy anaficha picha za mtoto wake, Nandy pamoja na Billnass alikuwa anazificha sana, na Mange Kimambi ameweza kutoa siri hapa kwamba alishia kumfuata Nandy akamwambia kwamba Nandy, sawa, najua yule mtoto wako, na sasa mimi nataka nikupe pesa, unitumie hizo picha za mwanao ili niweze kuziona, ila mimi nakulipa pesa ili nikishaziona mimi nipost kwenye page yangu, kwenye app yangu, nikisha post kule nitapata chochote na mimi, kwa sababu atasema kwamba jamani, sura ya mtoto wa Nandy hii hapa, nenda kwenye Mange app utakutana nayo. Kwa hiyo watu wataenda kumwangalia. Lakini Nandy, kulingana na maelezo ya mwanadada Mange Kimambi, anasema kwamba baada ya kumwambia Nandy kwamba Nandy, nitumie picha za mtoto wako na nitakulipa pesa, Nandy akakataa, akasema kwamba mwanangu ameshapata dili, ana dili na kampuni fulani hivi, kwa hiyo siwezi kukupatia. Akakataa Nandy kutuma picha za mwanae, lakini sasa hivi unaambiwa Mange Kimambi zile picha ameshazipata na anamwambia kwamba ni bora ungenipatia wewe nikakupa pesa, lakini sasa hivi nimezipata na mtu mwingine aliyeniletea hizo picha nimempatia pesa, ni bora ungekula picha ninazo na pesa hujapata. Sasa ni nini sasa? Ni bora ungenitumia hizo pesa chap, hizo picha nikakutumia pesa, maisha yakaendelea. Shida ni nini? Sasa nimesha posti picha za mwanao naona cha kunifanya. Sasa watu wameweza kuumia kwelikweli, wanasema kwamba Mange Kimambi unakosea sana, kwa sababu wewe ni ukiona mtu ameamua kuweka vitu vyake private, hataki kuviposti lese mitandaoni, hataki kuvionyesha, alafu wewe unakuja kuviposti, maana yake unakuwa unamuumiza sana. Anakuwa anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu yeye hujui ni kwa nini kaficha kwa muda wote ule, kwa nini yeye hajapost kwenye page yake ya Instagram kuonyesha kwamba huyu ndio mwanangu, ameamua kuficha, alafu wewe unakuja kuanza kumposti picha za watu, alafu mwisho wa siku tukikwambia wewe ni mdhalilishaji unakataa. Siku ya juzi Zari the Boss Lady amemwambia Gigy Money kwamba alikuwa haogi, alikuwa ni mchafu, alikuwa sio msafi. Ukaja juu ukareact na kusema kwamba Zari the Boss Lady amemwaibisha, amemdhalilisha Gigy Money, wakati wewe ndio mtu ambaye ni bingwa wa kudhalilisha watu. Sasa yeye ameposti picha ya Billnass akiwa na mke wake ambaye ni Nandy mwenyewe. Anasema kwamba tuna habari mpya, tena habari njema, mtoto wa Nandy na Billnass tumempata. Awe, she is so cute, ni mzuri sana, ni mzuri sana. Why faster? Anasema ila mdogo wangu Nandy, nilikuomba picha za mtoto wako mwanzoni kabisa na dau zuri nikaweka mezani, ila ukasema mtoto kashapata dili kubwa la kampuni gani sijui. Sasa ona leo mtu mwingine kala pesa yangu kirahisi tu. Kama ungeamua kula pesa ungekula pesa yangu, halafu na mtoto angeendelea kubaki kuwa wa kwako. Kwa maana yake yeye kumbe Mange Kimambi hata hawa wanawake ambao tuna mastaa ambao wamezaa huwa wanawafuata, anaambia jamani, nitumie picha ya mwanao halafu na kutumia pesa. Kwa kama mtu una njaa, kama mtu una njaa na pesa, unasema kwani shilingi ngapi? Kwani nini? Kwa hiyo kama angekuwa dada yetu Nandy angekuwa na njaa ya pesa kwa kipindi hicho ambacho Mange Kimambi alimfuata akamwambia kwamba naomba picha za mwanao nitumie na kutumia mzigo, angemtumia basi tungekuwa tumeshamuona kitambo sana. Lakini kwa sababu Nandy pia alikuwa yuko vizuri financially, hana wasiwasi na hela ndogo ndogo kama hizo, akaona hawezi kuharibu utu wa mtoto wake eti kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo za pesa, ikabidi apige chini. Wasa kwamba aisee, nimeona picha za mtoto wa Nandy. Kwa kweli ana halali ya kuendelea kumficha mtoto, ana komwe zaidi ya mtoto wa Rihanna, halafu kinyonyoki, hana nywele. Watoto wa Elizabeth na Vanessa vichwa vimejaa nywele, na wa kwako sasa jamani hana nywele kama P wa Wolper. Lakini Mange Kimambi akamwambia kwamba hii haikubaliki, ndio maana watu wanaficha watoto wao jamani. Sasa kwa nini unamtukana? Kama hujui watoto waliozaliwa bila nywele ndo wanakuwaga na nywele baadaye nyingi, na pia kama hujui wanawake wenye komwe mara nyingi huwa ndo wazuri na ni warembo. Hemu acha kumdhalilisha mtoto wa watu. Huyo akaja akamwambia kwamba Mange Kimambi, kati yangu na wewe ambaye umemposti mtoto nikamwona kwenye peji yako na.
Na mimi ambaye nimecomment baada ya kumuona mtoto wa Nandy, nani aliyemwaibisha mtoto? Wewe ambaye umechukua picha ukaposti ndio umemwaibisha mtoto wa watu. Sio vizuri, ubadilike na wewe. Hiyo tabia sio nzuri. Usifikiri labda watu wanafurahia kuona posti picha za watoto wao, utakuja ufanyiwe kitu kibaya. Ndio maana unaogopa kurudi Tanzania kwa sababu umeshatengeneza uadui na watu wengi kwa sababu ya mambo yako ya kijinga. Kwa kwamba Mange Kimambi huyu amecomment kile kitu ambacho amekiona kutoka kwako. Kwa hiyo sio kwamba eti ndo kamdhalilisha mtoto wa Nandy, wewe uliyemposti ndo umemdhalilisha. Kwa nini uposti mtoto wa watu wakati mwenye mtoto amekataa asipostiwe? Unasema Mange Kimambi una roho mbaya sana wewe. Unaposti alafu unataka kusingizia mtu anaye comment kwamba mtoto ana komwe, ana sura, amenyonyoka, hana nywele, eti ndo ana makosa, wakati wewe mwenyewe ndo umesababisha mtoto huyo aweze kutukanwa. Mambo ni moto kweli kweli. Nandy akiona hivi lazima ajisikie vibaya kwamba mtoto wake amenyonyoka, mtoto wake amenyorodoka, hana mwili, hajapendeza. Kwa kweli inakuwa sio nzuri, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Mange Kimambi ndo anaweza kawa na makosa zaidi kwa sababu anakuwa na posti pasipokuwa watu hawajakubali kwamba mwanangu apostiwe, lakini yeye anawaposti. Kwa kweli hiyo inauma, inauma, inauma kweli kweli, inauma sana. Wazo kwamba anyway haina shida, haina shida, lakini kwa sababu we mwenyewe ndio umeamua kumharibu mtoto wa watu, fanya hivyo unachojisikia kukifanya. Wasema aliyetoa hizo picha sisi kama timu Nandy hatujapenda kabisa kwa kweli. Wasema kwamba nakujua wamechafua hali ya hewa. Wasema kwamba sasa huo mtoto tukimuona tunafaidika nini kwa mfano? Wasema kwamba jamani, mke wangu anadaiwa vikoba majina 19, nifanyeje? Mkimbie. Wasema kwamba huyo mtoto ukimuona tu imekuwa kama iPhone 15. Hapana. Wasema kama uko makini wapate wa Majizo na Lulu. Kama kweli wewe unaweza umbea, basi watafuta watoto wa Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Wanasema kwamba lakini watu walishasemaga, alivyosema hatutamuona mtoto wa watu, wakasema labda Mange au amekufa. Wanasema kwamba habari ya Nancy hujaweka wala mchungaji au unakimbilia habari nyingine. Wanasema habari ya mtoto wa Nandy ni kubwa zaidi. Wewe enjoy video ya mtoto kwanza, nishaposti. Wanasema kwamba Mange Kimambi wewe ndio unakosea sana kuona posti watoto wa watu. Mungu hapendi jamani. Ukiona mtu amekataa kuposti mwanae, ujue ana sababu zake za msingi. Halafu wewe unajitokeza tu na kuanza kuposti watoto wa watu. Kikweli mimi sijapenda, mimi sipendi na sitopenda tena maisha yangu yote kuona unadhalilisha watoto wa watu. It's not good. Mange Kimambi, si vizuri, unawaumiza watu, ujue unaumiza nafsi za watu wewe unapoposti hawa watoto.